Katika video leo nitaonyesha jinsi ya kupima au kuweza kutambua ikiwa uko na ujauzito kwa kutumia chumvi na mkojo wako. Kitu kimoja ambacho ningependa kusisitiza zaidi ni kuwa ili kuwa uhakika ikiwa uko na ujauzito au la, ni vizuri ukatafute kipimo cha kupima mimba au ukatembelee kituo cha afya kilicho karibu na wewe, na hiyo itaweza kusaidia ili kuweza kubainisha ikiwa uko na mimba kiukweli au la. Lakini pia kuna hivi vipimo vya kawaida, na hivi leo nitaonyesha jinsi ya kupima mimba kwa kutumia mkojo wako na chumvi ya kawaida ya kupika. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Kwa hivyo hapa niko na samples mbili za mkojo. Hii hapa ni ya mtu ambaye yuko na ujauzito. Kwa hivyo tutachukua chumvi, hii ni chumvi ya kawaida, na tutaongeza ndani kidogo, kisha utajionea kitakachotokea. Kwa hivyo ukiweka chumvi au ukichukua mkojo kidogo uweke kwenye sampuli yako, chumvi kidogo uweke kwenye mkojo wako, ukiona kuwa mkojo wako umekuwa mweupe hivi ama umekuwa kama maziwa maziwa hivi, inaashiria kuwa uko na ujauzito. Na mara nyingi inasababishwa na homoni fulani katika mkojo wako inayoitwa HCG ambayo huongezeka pale ambapo unakuwa na ujauzito. Katika sample hii ya pili ni ya mwanamke ambaye hana mimba, mkojo wa kawaida hii, na ni ya mtu ambaye hana mimba. Tukichukua chumvi hii kidogo tuongeze, utaona kuwa ile chumvi haileti povu povu lolote, ina settle chini, inaenda inatulia chini na mkojo wako unabaki very clear. Ukipata kuwa mkojo wako unabaki very clear, hauna mweupe weupe wowote, unajua kuwa mkojo wako unaashiria kuwa hauna mimba. Kwa hivyo ukija ukiangalia hii mikojo miwili hii tumeweka chumvi na imekuwa kama maziwa maziwa, ukiangalia vizuri it is whitish. Na ukija ukiangalia hii nyingine tumeweka chumvi, lakini ile chumvi imetulia chini, inaashiria hii yenye imetulia chini haina mimba. Hii yenye imekuwa nyeupe nyeupe inaashiria kuwa huyu yuko na ujauzito. Kwa hivyo nadhani mmeweza kufaidika na video hii, kutazama video hii, na ikiwa ni hivyo, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikiweka video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kitu kimoja ambacho ningependa kurejelea kuwa ikiwa ungependa jibu sahihi ikiwa uko na ujauzito, tafadhali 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 nunua kipimo cha kupima ujauzito, cha kupima mimba hospitalini ama kwenye chemist, au tembelea kituo cha afya na utaweza kupata majibu sahihi ya ikiwa uko na ujauzito au la. Kwa hivyo shukran, na tuweze kupatana katika video zinazofuata.